Baba. Msimame.
Shughuli yetu. Kabla ya utambulisho, nimuombe Mama Uda atufungulie kwa sala.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tumshukuru Mungu. Mungu wetu mwaminifu Baba, katika jina la Yesu tunakuinua.
CCM oye! CCM safi! Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Meza kuu, wazee wangu, mjumbe wa kamati ya siasa, Mheshimiwa mbunge mtarajiwa, madiwani wateule, itifaki imeridhia akawatumikie tena kwa miaka 5. Mimi yangu ni machache. Nimeangalia idadi ya madiwani ambao wamekuja hapa, ni kielelezo tosha. Kwa hiyo kazi iko kwenu nyinyi wana Ototo kumpa kura za kutosha Mheshimiwa Baraka, ili akizipata hizo kura akaungane na madiwani hawa. Na ili tusiwe na deni, lazima tumpe Baraka kura za kutosha, si ndio jamani? Si ndio jamani? Mimi nilimwahidi Baraka nitakuwepo hapa, lakini pia kama ambavyo amesema ndugu yetu Lalasha, nimemwahidi Mheshimiwa mbunge mtarajiwa kwamba nitazunguka naye kila kata kuhakikisha tunaomba kura za kwake Mheshimiwa mbunge, si ndio? Na apate kura za kishindo, si ndio jamani? Na mimi najua kama kuna watu makini na watu wenye upendo wa kweli na watu wasiosema uongo ni watu wa Arumeru Magharibi. Wakikuahidi wanatekeleza. Tulivyokuja kumuombea kura, kura za dokta zitakuwa za kutosha, si ndio jamani? Tutarudi tena hapa. Bahati nzuri mimi na Baraka tulishafika hapa, tukawa na mipango mingi. Sasa ile mipango na mawazo tuliokuwa nayo tunataka tuifanye kupitia Daktari Yohanes Lembulung Lukumay, si ndio jamani? Tutafanya. Na mimi namuomba dokta sana, na atakuja hapa atasema moja ya vilio vyetu katika jimbo letu la Arumeru Magharibi ni miundombinu, si ndio jamani? Tunataka barabara zetu zipitike wakati wote, wakati wa mvua, wakati wa kiangazi, barabara zifanyaje? Zipitike. Na kwa vile mbunge yuko hapa atakuja kuhakikishia, na mimi nitashikana naye moja kwa moja kuhakikisha zinafanyaje, zinapitika, si ndio jamani? Lakini pia niwaombe sana waheshimiwa madiwani, mkitusikiliza na mkatufanyia yaliyo mema, na sisi kumpitia dokta tutahakikisha tunamrudishia Baraka mema, si ndio jamani? Kwa hiyo niwaombe kwa upendo mkubwa sana madiwani, sisi kazi yenu tutamaliza, lakini na nyinyi mkafanye kazi ile kwa uzuri na kwa umahiri, ili wana Olturoto, kwa sababu katika kitu ambacho Olturoto mnaweza kujiringia ni Baraka. Baraka amekuwa msaada mkubwa sana kwenye baraza la madiwani. Uwezo na experience yake ni kubwa sana. Akienda safari hii utakuwa mwaka wake wa 15, si ndio? Huyu mtu ana experience ya kutosha kabisa, si ndio jamani? Kwa hiyo tusifanye makosa, tumpe kura za heshima ili ajione kwamba ana deni kwa wana Olturoto, si ndio jamani? Tumpe hilo deni ili aweze kuturudishia nini? Kazi, si ndio? Lakini pia kwa unyenyekevu mkubwa sana ninaomba niwaombee madiwani wote walioko hapa, ingawaje sio kata zao, niwaombee kura, si ndio jamani? Katume salamu kwamba tunawaombea madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi wa kata zetu 27 wapate kura za kutosha, si ndio? Ili deni hili pia tukampe Mheshimiwa Rais na yeye kura za nini? Za kutosha, si ndio jamani? Tukishampa Mheshimiwa Rais kura za kutosha, Tutafanya kazi ya Dr. Lembo Lukumai iwe rahisi sana kule bungeni, kwa sababu atamwambia Mheshimiwa Rais, tulikuombea kura za kutosha, hakuna hata kura moja iliyofanyaje iliyopotea. Kwa hiyo wale watu waliotoa zile kura zote sasa wanaomba nini? Barabara, wanaomba maji, wanaomba zahanati, si ndio? Na vitu vingine. Kwa hiyo tukitaka kazi ya Dr. Lukumai iwe rahisi, lazima pia tumpe Mheshimiwa Rais kura za kutosha jamani. Kwa hiyo mimi nawaomba pale tunapowaambia watu wetu nyumba kwa nyumba na kitanda kwa kitanda, ni kuwaambia watoe kura katika uwiano huu, kwamba diwani anayetokana na kata yao kura za kutosha, si ndio? Mbunge anayetokana na jimbo lao kura za fanyaje za kutosha, na Mheshimiwa Rais anayetokana na Chama cha Mapinduzi na yeye apate kura za kutosha. Tuhakikishe kwenye jimbo letu hatupotezi kura hata moja ya Mheshimiwa Rais. Moja ya vitu ambavyo tunatakiwa kuvifanya, umeona, ni kuhakikisha kwamba tunampa kura za kutosha Mheshimiwa Rais, ili mbunge kazi yake iwe rahisi. Akimpelekea Mheshimiwa Rais mambo yake alafu akamuonyesha na kura alizozipata katika jimbo letu, unajua hoja zake zinakwenda kwa wepesi mno, si ndio jamani? Na kipekee sisi wana Arumeru mpaka sasa hivi mimi nafikiri katika jimbo hili tumebahatika, tayari ameshakuja makamu mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi Taifa, si ndio jamani? Ameshakuja mgombea mwenza. Kuna sehemu zingine hawajaona wawili, kwa hiyo bado mtu mmoja tu hapa tunamngojea Mheshimiwa Rais, ndio? Kwa hiyo jamani, sisi tumebarikiwa, tutumie hizo baraka vizuri, si ndio? Kuhakikisha kwamba tunarudisha kura za kutosha katika mafiga matatu. Nilisikia Mheshimiwa diwani mmoja akasema mafiga nini? Matatu, si ndio jamani? Lakini lingine ambalo ni la muhimu sana ni kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinashinda, si ndio? Hatumaanishi kwamba wengine sio bora, lakini Chama cha Mapinduzi kimejipanga vizuri zaidi, si ndio jamani? Si ndio? Tusifanye mambo ya kubahatisha. Na hii ni kwa jimbo letu lote na katika kata zetu zote. Sasa kwa ajili ya muda, nataka niwaonyeshe nyinyi wana Olturoto mmebarikiwa sana. Leo kipekee timu mzima kuhakikisha anafanya kazi nzuri katika jimbo hili, lakini pia kuzifikia kata zetu zote 27 iko hapa. Kipekee kabisa hapa tuna wajumbe wawili wa kamati ya siasa. Nimemuona Laigwa nani, mheshimiwa sana, mjumbe wa kamati ya siasa Mheshimiwa Sela amefika mahali hapa. Huyu ni campaign manager msaidizi wa mbunge. Kwa hiyo mnaweza kuona tuna bahati gani hapa Olturoto, si ndio jamani? Lakini pia ameambatana na Mheshimiwa Mijooli, na yeye pia alikuwa mmoja kati ya watiania, si ndio jamani? Kwa hiyo naomba kipekee Mheshimiwa Sela aseme machache, lakini pia atachukua muda huo kumkaribisha Mheshimiwa mbunge ili Mheshimiwa mbunge aseme machache kama ambavyo itifaki inasema, yeye atamkaribisha sasa Baraka na kumkabidhi ile ilani, si ndio jamani? Mimi nawapenda sana na nitarudi tena, na nitarudi na Mheshimiwa mbunge kutembea Olturoto hapa kwa nyumba kwa nyumba na kuhakikisha tunazungumza na nyinyi kupata kura zote, si ndio jamani? Naombeni sana msituangushe wana Olturoto. Mimi nawapenda na Mungu anatupenda, tukafanya kazi hii kwa uaminifu mkubwa, zibakia siku chache, si ndio jamani? Karibu sana.